Ni kweli kabisa kila mwanamke ana ubaya wake, lakini pia kila mwanamke ana uzuri wake. Na katika mahusiano ya kimapenzi kuna tabia mbalimbali ambazo huwa zinajitokeza, kuna nyingine nzuri na kuna nyingine mbaya ambazo inabidi tu uvumilie kwa sababu yule ni mpenzi wako na kunakuwa hakuna namna yoyote kutovumilia. Moja kwa moja kupitia Instagram mwezi wa 11 Harmonize aliweza kufunguka mengi sana kuhusiana na Kajala, kwa sababu Kajala na Harmonize walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi inasemekana kutoka mwaka jana mwishoni, na mwaka huu ndipo ambapo Kajala pamoja na Harmonize mapenzi yao yakafika kikomo. Lakini Harmonize ameweza kusifia sana sifa mbalimbali za Kajala, akasema Kajala alikuwa ni kati ya wanawake ambao inakuwa ni ngumu sana kusahau, ni ngumu sana kusahau kutokana na matendo pamoja na vitu mbalimbali ambavyo Kajala alikuwa anavifanya kwa Harmonize. Harmonize anasema alipokuwa na Kajala alisahau wapenzi wake wote, na Harmonize ametoka na Sara, Harmonize ametoka na Wolper na vitu kama hivyo, lakini anasema alipokuwa na Kajala, Kajala alimfanya Harmonize kujisikia yupo special kabisa kutokana na vitendo pamoja na treatment mbalimbali ambazo Harmonize alikuwa anapokea kutoka kwa Kajala. Harmonize anasema haijalishi alikuwa anarudi nyumbani saa ngapi, amechoka na vitu kama hivyo, lakini alikuwa anamkuta Kajala yuko sebureni anamsubiri, na akifika tu Harmonize, Kajala anahakikisha kwamba Harmonize anaenda kuoga na vitu kama hivyo. Alikuwa anajali sana usafi wa Harmonize, na Harmonize anasema kiukweli kabisa ni mwanamke ambaye hawezi kuja kumsahau hata siku moja, kwa sababu alikuwa anamjali sana, anahakikisha ameoga, anahakikisha amekula kwa wakati na vitu kama hivyo. Ndiyo sababu ambayo Harmonize hadi kesho hawezi kumsahau kabisa Kajala. Sasa hivi ndo hivyo wameachana na Harmonize amepata mpenzi wake mpya mzungu, wanaenjoy kabisa. Kuna video mbalimbali ambazo wanaposti kila siku, wanaonekana ni watu ambao wanaenjoy mapenzi yao. Lakini upande wa Kajala, Kajala bado yuko single, na kuna vijimaneno ambavyo Kajala amekuwa akiviposti moja kwa moja kupitia Instagram, vikiashiria kabisa vimaneno hivi vinamlenga Harmonize moja kwa moja, kwa sababu kuna hili neno amesema, haya maneno ameandika kama ifuatavyo. Amesema unaweza kumsamehe mtu, lakini ili kulinda amani yako ni vema usiweze kuongea naye tena. Sasa huenda Kajala amemsamehe Harmonize, lakini amelinda amani yake kwa kutoongea naye tena. Sasa leo hii kuna jambo ambalo Kajala ameweza kuzua nalo gumzo kubwa kweli kweli. Hakuna sifa nzuri kutoka kwa mwanamke kama sifa ya usafi. Mwanamke akiwa msafi, basi huyo mwanamke anakuwa amepata sifa nzuri sana na atasifiwa kweli kweli. Kwa mfano Zari mpaka kesho anasifiwa na familia Diamond Platnumz kwa usafi wake. Sasa leo hii kuna jambo ambalo limeonekana moja kwa moja kupitia Instagram na huenda alijafurahisha watu wengi. Hili jambo limeonekana kwa Kajala. Kajala ameposti video moja. Hii video ameposti moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, na ameonyesha kucha zake. Alikuwa anaonyesha kikombe, lakini kwa bahati mbaya kucha zake zikaonekana kwa ndani. Na kucha zake watu wengi wanasema kucha hizi ni chafu sana na vitu kama hivi. Kuna maneno mengi sana ambayo yameongelewa kuhusiana na hizo kucha ambazo Kajala ameweza kuonyesha kupitia hizi video ambazo ameposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Watu wanasema Harmonize alimsifia sana Kajala kwamba yuko msafi, alikuwa anamlazimisha kuoga na kuta chakula amepikiwa tayari. Sasa chakula hicho kweli anapikiwa kwa kucha hizi ambazo zinaonekana kwenye hii video. Kucha hizi zinaonekana ni chafu kweli kweli. Watu wanasema kweli kama Harmonize alikuwa anasifia hivi, basi na yeye Harmonize ni mchafu, kwa sababu mwanamke sifa yake ya kwanza kabisa awe msafi, na hata kama kucha ni ndefu basi hizo kucha aweze kujitahidi ziweze kuwa safi. Sasa ukitazama kwa makini kabisa hii video ukizoom, hii picha ukizoom kwa karibu kabisa utaona kuna uchafu ndani ya kucha za Kajala, na watu wanauliza Harmonize ndio usafi aliyokuwa anasifia huu au kuna usafi mwingine ambao sisi hatuujui? Basi hayo ndio maneno pamoja na comments mbalimbali ambazo zimepatikana kwa kasi sana baada tu ya Kajala kuonekana ameshika chupa na kwa ndani pale kucha zake zinaonekana zipo very rough. Unahisi Kajala atajibu nini? Kwa sababu mashabiki wengi sana Wameanza kumponda na nini kusema bwana Kajala kama kweli Harmonize alikuwa anasifia usafi huu, usafi huu sisi hatuujui, usafi wa aina gani huu? Ni comments nyingi sana ambazo zimepatikana hapo. Moja kwa moja naomba uweze kuniambia mawazo yako ni nini kuhusiana na issue nzima ya Kajala kuonekana na kucha chafu sana. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na updates mbalimbali. Cha muhimu ni uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.